Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na shabiki mmoja. Zari aliweza kuposti picha hii, picha yake hii, lakini Zari baada ya kuposti picha hiyo, kuna shabiki mmoja alijitokeza na kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuja kumuuliza swali Zari the Boss Lady. Swali hili ambalo shabiki huyu amemuuliza Zari the Boss Lady linamhusu Hamisa Mobetto, kama Zari the Boss Lady anaweza kumsamehe. Kumbukwe Hamisa na Zari the Boss Lady inasemekana huwa wana bifu la chini chini, kwa sababu Hamisa Mobetto inavyosemekana sasa, Hamisa Mobetto alikuwa anamloga Diamond Platnumz ili amsahau Zari pamoja na watoto wake. Sasa shabiki huyu kupitia ukurasa huu wa Zari the Boss Lady aliweza kushuka kwenye uwanja wa komenti na kumuuliza Zari the Boss Lady swali hilo, na Zari the Boss Lady hakuwa na kinyongo, alikuja akamjibu shabiki huyo kwa swali hilo. Mambo ya uchawi kwa Hamisa Mobetto yalikuwa yakizungumziwa sana kwamba Hamisa Mobetto alitumia uchawi, yani Hamisa Mobetto alitumia uchawi kumpata Diamond Platnumz, na baada ya kumpata aliendelea kutumia uchawi ili Diamond Platnumz aisahau familia ya Zari the Boss Lady. Sasa shabiki huyo alikuja akauliza swali hili hapa. Shabiki huyo alisema kwamba alitamani sana kukutana na Zari the Boss Lady. Kama angekutana na Zari the Boss Lady angemuuliza swali hili hapa, kama atamsamehe Hamisa Mobetto endapo Hamisa akikiri kuwa alikuwa anamloga Diamond Platnumz ili asahau watoto wake. Yaani kama angekutana na Zari the Boss Lady angemuuliza swali hilo, je, Hamisa Mobetto akikiri kwamba alikuwa analoga watoto na familia yako, je, utamsamehe? Shabiki huyo matamanio yake ndo alikuwa hayo. Akikutana na Zari atamuuliza, je, Hamisa Mobetto akikiri kwamba alikuwa anamloga Diamond Platnumz asahau familia yako, je, utamsamehe? Lakini Zari the Boss Lady yeye baada ya kuona posti hiyo ya shabiki yake alikuja akamjibu akisema kwamba Zari huyu kuwa uchawi huwa ni wa muda tu. Uchawi huwa ni wa muda tu. Mungu ni wa milele. Na ametutunza yeye ametutunza pamoja na watoto, ametutunza pamoja na watoto wangu mpaka sasa hivi. Unaambiwa kwamba uchawi, yani uchawi ni wa muda tu, lakini Mwenyezi Mungu ni wa milele. Ndio maana ameitunza familia hiyo ya Zari mpaka sasa hivi tunavyoitazama, mpaka sasa hivi wanavyoendelea kuishi. Moja kati ya jibu ambalo Zari the Boss Lady aliweza kumjibu shabiki huyo baada tu ya kutamani sana kama angekutana na Zarina angemuuliza kama Hamisa Mobetto atakiri kwamba ni kweli alikuwa anailoga familia, alikuwa anamloga Diamond Platnumz aisahau familia yako, je, utamsamehe? Ndio ilikuwa matamanio ya shabiki huyo. Lakini Zarina yeye akaja akajibu, Mungu, uchawi ni wa muda, lakini Mungu ni wa milele. Ndio maana mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu huyo ambaye ni wa milele ametulinda kwa pamoja, na ndio maana tunaishi mpaka leo. Moja kati ya jibu safi kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady akimjibu shabiki yake huyo. Lakini wadau mbalimbali na wao pia wakaja wakaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Zari the Boss Lady amekijibu kutoka kwa shabiki yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Hamisa alitumia uchawi? Hamisa Mobetto alitumia uchawi? Hii hapa baada ya kuuliza kwa hiyo Hamisa alitumia uchawi, shabiki huyu hapa akaja akamjibu akisema kwamba si mganga aliyekwenda kwake alijitokeza akasema, akamwambia Diamond Platnumz kila kitu, akaweka emoji za kucheka. Oh, Diamond ndo ilikuwa good reason.
Ya kuachana na Mondi. Alikuwa ameenda kumloga Mondi, mganga akatoa siri. Lakini huyu hapa akaja akasema mganga alikuwa anafahamiana na mama Diamond Platnumz. Mganga aliyemtumia Hamisa Mobetto anasemekana alikuwa anafahamiana na mama yake na Diamond Platnumz. Bila Hamisa mambo yenu hayaendi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kumbe dunia ndo iko hivyo. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwa mwenye kuelewa aelewe, lakini Hamisa wanamsumbua sana jamani. Huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba du, makubwa tena, nimelia sana jamani. Lakini Hamisa kiboko yao mbwa hawa. Lakini huyu akaja akasema kwamba chombo cha chombo, Hamisa ni mwanga. Lakini Hamisa ni mtu na nusu, anatesa ukoo na vitukuu vyake. Amewakomesha mamama hadi wanaitana wote. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni kiboko kweli kweli. Ameukomesha ukoo huu wa Diamond Platnumz mpaka wanaamua kuitana wote. Moja kati ya wadau ambao wameweza kukomenti kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady baada tu ya shabiki huyo kumuuliza Zarina kama Hamisa Mobetto atakiri, je, utamsamehe? Na Zari the Boss Lady alijibu akisema kwamba uchawi ni wa muda tu, lakini Mwenyezi Mungu ni wa milele, na ndio maana ametulinda kwa pamoja mpaka majira haya. Na kweli Mungu ni wa milele, lakini uchawi ni wa muda tu. Moja ya jibu safi kabisa, waliosoma Cuba watakuwa wameelewa nini Zari the Boss Lady amemaanisha. Hajamtaja mtu, lakini na amemaanisha nini? Waliosoma Cuba wanaweza kukwambia, unaweza ukamfuata akakunongoneza. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.